Jipya, si wa Agano la Kale. Kwa hiyo huduma ya Agano Jipya na huduma ya Agano la Kale ni vitu viwili tofauti. Halo, ni vitu nini tofauti? Hili ni agano la neema na kweli, na kwa sababu ni agano la neema na kweli, ni agano lililo tofauti na agano la kale. Ndio maana anasema, mmesikia kwenye ile Injili ya Mathayo, anasema imeandikwa, imeandikwa umchukie adui yako, si ndio? Au mmesikia imenenwa jino kwa jino, umchukie adui yako. Lakini mimi nasema wapendeni adui zenu na waombeeni. Agano la Kale lilikuwa jino kwa jino. Agano Jipya, wapendeni adui zenu na muwaombee. Kwa hiyo hizi ni huduma mbili tofauti. Kusema niko kwenye neema na rehema ni kitu rahisi sana. Mimi niko kwenye neema na rehema, lakini ni kitu rahisi sana kusema, lakini namna tunavyoishi, hatuishi kwenye neema na rehema, tunaishi agano la nini? Agano la Kale. Uongo kweli? Si imeandikwa wapendeni, ilisema wachukie adui yako, si ndio? Mimi nasema wapendeni adui. Kuna mtu anayewapendaga maadui? Yeah? Kuna mtu anawaombeaga maadui? Hamna. Kwa hiyo kusema neema na rehema ni kitu rahisi, lakini kuishi neema na rehema ni uongo, haupo, havipo hivyo vitu, havipo. Kwa hiyo tunaposema kwa nini ni wabariki, kwa nini waombee, kwa nini siwahukumu, kwa nini silaumu, sije nikalaumiwa, kwa nini mlaumu mwingine, sije nikalaumiwa, ni zaidi ya hapo. Haya yote yanatofautisha huduma mbili tofauti au maagano mawili tofauti, agano la neema na kweli na agano la sheria la Musa. Ni vitu vili tofauti. Halo, tunanielewa? Kwa hiyo unaweza ukasema niko kwenye agano jipya la Kristo la neema na kweli, lakini kumbe namna tunavyoishi tunaishi kwenye agano la kale. Halafu Yesu tunamtaja tu mdomoni hapa, lakini sio Yesu mwenye badiliko la ndani anayetubadilisha ndani. Hapana. Sheria ilikuwa, Yesu alisema sheria ni kitu kinachoosha kikombe nje. Sheria inaosha nje. Inaosha wapi? Nje. Neema na kweli zinamuosha mtu wapi? Ndani. Na ndio maana anasema tuwapende maadui zetu, na ndio maana anasema tuwabariki wanaotulaani au wanaotuonea, kwa sababu neema na kweli zinatuosha wapi? Ndani, sio nje. Torati ilikuwa inaosha wapi? Nje. Na ndio maana yenyewe ni jino kwa jino, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Kwa hiyo ni kwa sababu ya hili agano, huduma ya agano jipya ya neema na kweli ni tofauti na agano la kale. Ndani mwenyewe, kwa sababu nimetoka kwenye kweli Nimetoka kwenye neema au nimeiacha kweli, nimerudi kwenye jino kwa jino. Kwa nini? Kwa jino. Kuona kuwa nimejilani. Yesu, Agano Jipya la neema na la Yesu Kristo ni agano tunaliona ni jepesi, tunaliona kwa akili zetu tunaonaga ni jepesi, nakwambia ni gumu kuliko hata Torati. Halo, ni gumu kuliko nini? Nasamewa bure, ni kweli, na nachaguliwa na nafanywa mwana wa Mungu, sijifanyi mwenyewe, sio matendo yangu, sio bidii yangu, lakini kuliishi hili agano la neema na kweli, usipoangalia, usipokaa makini, tusipokaa makini, ni gumu kuliko, kwa sababu lenyewe linataka uishi kweli, neema na kweli ndani, zitokee ndani yako, sio nje. Halo, uishi kutokea wapi? Ndani, ndani ya moyo wako, sio kwa nje. Kama ni kupenda, upende tokea ndani, sio nje. Sio upende kwa sababu. Upendo halina sababu, halina sababu, si ndio? Upendo halina sababu. Kwa hiyo upende tokea ndani. Kwa hiyo linaonekana ni agano jepesi, lakini ni agano gumu sana. Hili ni agano la kuto wahukumu wengine. Amen. La kuto wahukumu wengine, la kuto mhukumu mtu. Yesu Kristo alipokuwepo wakati anakuja duniani, Biblia inasemaje? Inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17 anasema, kwa maana Mungu hakumtuma mwana auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Yesu alipokuja duniani kwenye kipindi cha neema na kweli, hakuja kumhukumu mtu yeyote. Torati ilisema jino kwa jino kwa jino, jicho kwa jicho, lakini Yesu alipokuja, yeye hakuja kumhukumu mtu yeyote. Kwa maana nyingine, hakukalia kiti cha hukumu cha Mungu, alikwepa hilo. Hakuja kumhukumu yeyote, kwa maana Mungu hakumtuma mwana ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe na yeye. Kwa hiyo sisi tunapolaani, tunapohukumu, tunapolaumu, manake tuko kinyume na alichotuma nani? Yesu Kristo, si ndio? Alichotuma Kristo. Wakati Mungu anaupenda ulimwengu, anamtoa mwanake wa pekee. Wachawi walikuwepo, hawakuwepo? Wauaji walikuwepo, hawakuwepo? Au wazinzi, tunasema wazinzi walikuwepo, hawakuwepo?
Wakati anapenda alibagua, yeah? Hakubagua, si ndio? Aha, maanake basi kama hakubagua, kwa maana kila mtu aliyekuwa anafanya mabaya hakuja kumhukumu, si ndio? Kwa maana Mungu hakumtuma mwana auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa naye Kristo anaheshimu lile agizo la Mungu na kutuma ulimwenguni kwa kazi moja tu ya kuuokoa ulimwengu, sio kuhukumu. Halo, sio kufanya nini? Kuhukumu. Kwa hiyo haya maneno ambayo Yesu ametueleza haya, anatueleza kwa sababu ya kazi yenyewe aliyotumwa, sio kazi ya kuhukumu. Ndio maana anasema waombee, ndio maana anasema wabariki, ndio maana anasema usiwalani, ndio maana anasema usilaumu, ndio maana anasema achilia, maana yake samehe na usamehe, kwa sababu hakuja kuhukumu, alikuja kuokoa. Iliyokuja kwa hukumu ni Torati. Torati yenyewe ilikuwa na hukumu, lakini Yesu yeye hakuja kuhukumu. Amen, amen. Alikuja kuokoa. Kwa mimi napomwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wangu, manake nimezipokea neema na kweli alizo zilizokuja kwa mkono wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa mimi nami kama ni mfuasi wake Yesu, sitakiwi niwe mtu wa kulani, sitakiwi niwe mtu wa kuhukumu, sitakiwi niwe mtu wa kulaumu, sitakiwi niwe mtu wa kuwapenda wanaonipenda. Nataka niwe wa kuwapenda wote kama yeye alivyowapenda wote, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ndio maana nasema hivi, neema mkisema ni nyepesi, ni nyepesi kwa kusamehewa, lakini ni ngumu kwa kuishi. Inamtaka mtu aliyejikana, inamtaka mtu mwenye maamuzi kutoka ndani. Amen, amen. Ni ngumu, lakini tunaiona kama nyepesi sana, na imeandikwa kwa maana Mungu hakumtuma mwana au hukumu nini ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe na yeye. Yesu hakuja duniani kukikalia kiti cha hukumu. Kama sisi leo tunaosema tumemwamini Yesu na tumezipokea neema na kweli, lakini tumekalia kiti cha hukumu cha Mungu. Yesu hakuja kukalia kiti cha hukumu. Alitii maagizo ya Baba yake wa mbinguni aliyoambiwa, alijiepusha na kukalia kiti cha hukumu. Lakini sisi leo hatujiepushi na kukalia kiti cha hukumu. Na wakati mwingine unaweza ukasema wewe uhukumu humu ndani, na niwaambie wote humu ndani na hukumu, wote humu ndani tumekaa kwa ajili ya hukumu, kuhukumu. Kwa hiyo walimjaribu, walikuwa wanamjaribu ili wapate kumshtaki. Aha. Andika chini, tujibu, tumekuuliza tujibu. Wenda walikuwa wamekasirika na kukasirika, maana torati yenyewe inakasirikaga haraka sana, watu wa torati. Anatujibu. Akainuka akasema, aliye anaye
Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia nini? Jiwe. Lile neno yeye asiye na dhambi miongoni mwenu, miongoni mwenu. Kumbuka, walimletea mwanamke bila mwana. Mwanaume alikuwa wapi?
Mwanaume alienda wapi? Alikimbia eh? Lazima mjiulize alikwenda wapi, alikuwa wapi? Basi ndio maana aliwaambia asiye na dhambi miongoni mwenu. Ilikuwa ni siri, lakini yeye alifichwa nini? Alifichwa nini? Siri. Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu. Elewa neno miongoni mwenu. Mwanamume akifumaniwa na mke wa mtu watauawa wote wawili. Ndio Torati nasema mke wa mtu. Watauawa wote wawili. Sasa wao wameleta mwanamke peke yake, hilo ni shtaka nusu. Sasa mume yuko wapi? Aha. Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na au wa kwanza kumpiga mawe. Asiye na dhambi, asiye na dhambi na wa kwanza. Aha, nini kilifuata? Mimi sikuhukumu. Haya, ndani ya kanisa ni mara ngapi tunahukumu watu wa namna hiyo eh? Eh? Je, kama sisi tunahukumu tuko katika neema na kweli eh? Jibu ni hapana, hatuko katika neema na kweli. Tunahukumu. Yuko kwamba yeye hata washtaki. Na kweli Kristo hapelekagi mashtaka kwa Mungu. Yuko atakayestaki. Nani? Anasema ndiye Musa. Naye
Mnayemtumaini ninyi.
Mnayemtumainia nini? Ndiye Musa atakayewashtaki eh?
Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi.
Kama mngelikuwa mnamwamini Musa kweli kweli, mnayemtumainia huyo, hata mimi mngeliniamini.
Kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Kwa sababu yeye huyo Musa aliziandika habari zangu.
Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu?
Lakini kwa msipoyaamini maandiko ya huyo Musa, maneno yangu mtayaamini wapi? Mtayaamini wapi? Je, Musa aliandika habari gani? Malizia kwanza. Ndio mwisho. Musa aliandika habari gani? Habari gani aliziandika za Yesu? Tola ila maneno yale anayotuambia, halafu sisi tukayakataa kuyaishi, hayo maneno ndiyo yatakayotuhukumu, kwa sababu yale maneno ambayo Kristo ameyaleta duniani hakuyasema kwa maneno yake mwenyewe, hakuja kuyasema ya kwake, alikuja kuyasema aliyoambiwa yaseme. Hata Musa alitabiri habari zake kwamba Mungu atawaineni nabii aliye kama mimi, ambaye hata atakuwa na maneno, yani maneno ya Mungu yatakuwa ndani yake, atayasema yaliyo ya Mungu. Sema amen. Kwa yale maneno ndiyo yatakayomhukumu mtu, sio yeye. Halo? Halo? Halafu mimi nikawa napuuza, maanake nimeyakataa maneno aliyoambiwa atwambie. Sasa mimi siwezi. Awe, mimi nifanye hivi, siwezi. Aha. Umeokoka kwa neema? Eh, ndio. Unaamini Yesu? Ndio. Okay. Sasa basi hayo ndio alituambia tuyaishi. Kama alituambia tuyaishi, basi ninapokuwa napuuza, maana yake nimeyakataa maneno yake. Nimekataa nini? Maneno yake. Nimeyakataa. Na kama nimeyakataa, haya ndio yatakayo ni hukumu. Hayo ndio yatakayo ni hukumu.
Ni agano linaloonekana kama jepesi, neema na rehema, lakini kwa taarifa yako ni agano gumu sana. Linataka mwenye maamuzi. Tunapolani watu baada ya kuwabariki watu, manake tumerudi kwenye sheria bila kujijua. Tunaitumikia torati bila kujijua, tunaitumikia sheria bila kujua. Tumetoka kwenye neema, tumetoka kwenye reli ya neema na kweli, tumekaa nje ya reli, halafu tunafikiri tuko ndani ya reli, kumbe tuko nje ya nini? Ya reli. Hatuna mwendo pamoja na Kristo. Ndo huduma, ndo hiyo kulani kwa baada ya kubariki. Tunatumikia kilichovuliwa, tunatumikia huduma iliyovuliwa viatu, iliyovuliwa huduma. Kwa walianza na unabii, hiyo huduma yenu vueni viatu, maanake vua, maanake ni inavuliwa, inafika mwisho inavuliwa hiyo. Sema amen, sema amen. Inavuliwa. Ndio maana aliambiwa Yoshua na Musa ni huduma wanayo inayofanana, ni huduma yao inayofanana, lakini leo matafsiri yako mengi. Siku ya kuwasema watu hapo ni huyo kuwasema, tungetoa na mifano, lakini mnajuaga wenyewe. Na unachukua na nyinyi mnachukua matafsiri yale, basi na unaanza kuwatafsiri wengine, vua hicho kiatu, vua, na unatafsiri hivyo uhuni. Kwa hiyo ni huduma ya kuvuliwa, lakini anasema tuvae viatu na tuwe na utayari kwa injili ya amani. Halo, injili ya amani. Kwa hiyo point ya kwanza, restoration. Kama tunasema sisi hatuna roho ya dini au sisi tuko kwenye neema na rehema, waongo, waongo, sisi ni waongo. Kulani na kuwahukumu watu ni kurudi kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye Torati. Halo, Wagalatia sura 3 yasema ndiyo yatakayotuhukumu siku ya mwisho. Sasa utaangalia mwenyewe kwamba je, nasemaga maneno gani nikisikia moja mbili tatu, huwa nasema nini? Pointi nyingine, kuwabariki wanaotuonea. Lazima uwe umejaa Roho Mtakatifu. Lazima uwe umejaa Roho Mtakatifu. Nenda kumalizia, twende Wakorintho wa kwanza sura 12. Wakorintho wa kwanza sura 12. Tuanze mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Basi ndugu zangu, kuhusu karama za rohoni, sitaki mkose kufahamu. Wote tunapenda kuzifahamu karama za rohoni, tunasemaga ziko 9. Asante. Mnajua kwamba mlipokuwa watu wasiomjua Mungu kwa njia moja au nyingine, mlishawishika na kupotoshwa, mkielekezwa kwa sanamu zisizonena.
Maana nyingine mlikuwa mnaziabudu hizo sanamu ambazo hazineni, ambazo haziongei, zina mdomo lakini hazisemi, zina pua lakini hazinusi, zina macho lakini hazioni. Tatu, kwa hiyo nawaambieni ya kuwa hakuna mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu anaweza kusema Yesu na alaaniwe. Yaani mtu hawezi kuongozwa na Roho wa Mungu akasema Yesu na alaaniwe, haiwezekani. Pia hakuna mtu awezaye kusema Yesu ni Bwana isipokuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu. Hey, umelaaniwa. Haiwezekani. Na hakuna mtu anayeweza kusema Yesu ni Bwana bila Roho Mtakatifu. Siku hizi tumetuweka na salamu, Bwana Yesu asifiwe. Tumwinde kana kataga ya mambo. Sasa Bwana, salimieni na salamu takatifu eh. Wewe hujaokoka, kwani huna ujasiri wa kusema Bwana asifiwe? Maneno mengi huna ujasiri wewe wa kusema Bwana asifiwe. Maana wewe yani wanasema mpaka wameweka hiyo ni lugha taka. Hebu acheni hayo mambo yenu, tuache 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 tuache. Nikisema tu habari za leo inatosha. Habari za umeamka ya safi, vipi mambo safi, inatosha. Habari Bwana Yesu asifiwe ni lugha inayoongelewa kama lugha zingine tu, na si kwamba wanaongozwa na Roho Mtakatifu kusema, sio kweli. Halo, halo, mnafahamu kumwita Yesu ni Bwana? Kumwita Yesu ni Bwana, mtu anaweza kusema aliyemaanisha kutoka ndani, lazima umejaa Roho Mtakatifu kusema Yesu ni Bwana. Amen. Naposema Yesu ni Bwana, manake sina maneno yangu, sina matakwa yangu, sina maamuzi yangu, nina maamuzi yake yeye. Yeye Yesu amesema niliyoyasema duniani ni yale ambayo Baba aliniambia niyaseme, ndio maana nimeyasema, na hayo ndiyo yatakayokuhukumu. Mimi sijaja kuhukumu, na heshimu kazi niliyoletewa, sijaja kuhukumu, ila maneno niliyosema sio ya kwangu, ni ya Baba, si ndio? Si ndio? Kama ni ya Baba, wewe unaposema Yesu ni Bwana, maana yake nini? Unamaanisha nini? Ni mwamuzi wako? Ni kiongozi wako? Ni jibu lako? Ni sauti yako? Ni mwelekezi wako? Unamaanisha nini? Utakuta ni tunasema sisi ni watu wa kanisa la Neema na Rehema, tuyaangalie aliyoyasema Yesu, tunayaishi au hatuyaishi? Kama umemfumania mume wako halafu umeshindwa kusema ukanyamaza kimya, basi wewe ndio uliyejaa nini? Ulijaa nini? Mbona hapo hatuitikii? Uliyejaa Roho Takatifu. Halo. Ila kama unasema, kuna wengine anafumania halafu anatangaza kwanza, we akishatangaza akishashiba, mangu naomba tusameheane, nimekusamehe. Kumbe huna adabu, umenitangaza kwa watu wote, alafu nasema tusameheane. Inakuja, inakuja, haiji, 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 haiji. Yusufu mke wake aliamua kumwacha kwa siri. Yule hata wakisema tusameane inakuja kwa sababu hakumtaa. Hakufanya nini? Hakutangaza. Na unapotangaza maana yake ni torati na kufanya utangaza.
Ni nini? Torati inakufanya utangaze. Yaani ukijibaguza, mimi sina torati, ni una torati rafiki. Kama huna torati huwezi kukatangaza hata siku moja, ila kwa sababu una torati ndio maana unatangaza. Na wale mnasemaga hey, we makina mako moja mbili tatu, na wewe unapoenda kusema unasema kwa sababu sio ni pendo, kwa sababu torati iko ndani yako. Halo, ndo ilivyo. Yaani tusibalaguze, ukweli ndo huo, ukweli ndo huo, torati iko ndani yako. Yesu ni Bwana. Lazima niwe nimeongozwa na Roho Mtakatifu, sio maadamu kusema tu basi, hata kubariki. Ninahitaji neema yako ya kuwabariki wengine katika roho na kweli. Mimi kama mimi siwezi, ila nahitaji neema yako ya kuwabariki katika roho na kweli. Ninaomba unifanyie hivyo, ninaomba hiyo neema ikae ndani yangu, iwe katika maisha yangu ya kuwabariki wanaonionea, wanaoniudhi, wanaonilaani, wanaonitamkia mabaya katika roho na kweli. Naomba hiyo neema, na hayo ni maneno yako uliyoyasema Yesu Kristo mwenyewe, Yesu Kristo mwenyewe. Na unasema hayo maneno uliyoyasema, tuwaombee, tuwabariki, ni maneno ambayo yatatuhukumu siku ya mwisho, kwa sababu hukuyasema kwa nafsi yako mwenyewe, bali ni Baba yako wa mbinguni ndiye aliyekutuma ukayaseme. Naye Musa aliandika hayo kwamba atatuinulia nabii aliyo kama yeye, ambaye maneno yake yatakuwa ni maneno yako wewe Mungu, na ndiyo wewe Yesu Kristo, ambaye yote uliyoyasema hayakuwa ya nafsi yako, ni yale ambayo Baba alisema uyaseme, alisema uyaseme. Mara nyingi tumejiapiza kwenye mioyo yetu, tunasema siko tayari kusamehe, siko tayari kusamehe. Wakati huo huo ninataka Kristo unisamehe, nataka Kristo unisamehe, na wewe unasema achilieni nanyi mtaachiliwa. Maana yake sameheni nanyi mtasamehewa. Ninaomba hiyo neema ya kusamehe katika roho na kweli iwe juu yangu, iwe juu yangu, iwe juu yangu. Nakwambia sasa, nisikilize, unapoomba sasa umaanishe kuna uponyaji utatokea kwenye sifa leo, mchana wa leo, endapo utaachilia kwa moyo wako wote, utakapokuwa unaimba sifa leo.